Na kujihesabia haki. Ninaomba rehema mbele zako. Roho Bwana, achilia rehema kwa ajili ya kanisa, achilia rehema kwa ajili ya kanisa, achilia rehema kwa ajili ya kanisa. Hiyo damu ya Yesu Kristo tunaita asubuhi ya leo ituoshe na kututakasa, itusafishe. Rehema zako ni mpya kila siku. Wewe ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rehema. Ninaomba rehema zako kwa ajili ya kila aliyeko mahali hapa. Roho Mtakatifu, ninaomba ututakase, tuoshe, tuoshe, tuoshe. Tunahitaji kubeba utukufu wako. Tunahitaji watakao tuona wakuone wewe ndani yetu, wakuone wewe ndani yetu, wasituone sisi, bali wewe uishi ndani yetu. Tunaomba rehema na masamaha ya dhambi. Tunatengeneza mambo ya nyumba zetu kupitia damu, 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 damu ya Yesu. Tunahitaji hiyo damu, ninahitaji hiyo damu, ninahitaji hiyo damu ituoshe na kutusafisha, ituoshe na kututakasa, ituoshe na kutuorika ramanda oramasakarabo ropo koriamanda ramashataриramanda ropo koriandarabo lamanderebosata. Omba tu rehema, omba tu rehema kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya watoto wako. Omba tu rehema, omba tu rehema. Kuna mambo Mungu anazuilika kuyafanya kwa sababu hapana rehema. Yesu akasema ninataka rehema, ninataka rehema, ninataka rehema, ili mabadiliko yatokee, ili mabadiliko, utukufu wa mwisho wa nyumba hii udhihirike. Ninataka rehema, ninataka rehema. Rapakosaka ramasako ramanda. Asante Roho Mtakatifu, endelea tu kuomba rehema, endelea tu kuomba rehema. Mungu anatoa rehema kwa wale wanaoomba rehema. Ramasaka raboshata ropo korianda rabosata repe mesata ropo korianda ramanda lamanderesa roposa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka juu, basi nitasikia. Ramasaka ropo korianderebo roposata rakosihira raposhata. Baba, achilia rehema. Tunanyenyekea mbele ya uso wako, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema, ili tupate neema, ili tupate neema. Tunahitaji rehema ili tupate neema. Tunahitaji rehema, tunahitaji rehema, tunahitaji rehema, tunahitaji rehema. Ramasaka ropokorobosa ramanderebo landerebosa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ituoshe na kututakasa. Damu ya Yesu inisafishe, inisafishe. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Damu yako inisafishe, damu yako inisafishe, damu yako inisafishe. Ramasata. Kuna mapepo yamejaa ndani ya watu. Yesu akasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, akarudi na kukuta ile nyumba imesafishwa. Huenda ramasaka rapo reseketeriana ramasaka randarabo ramasata. Usafi wa mioyo yetu, oh, unamwalalisha Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu, unamwalalisha Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Ramasaka ropo koranda ramas, nataka rehema rimasaka ropo korianda rabos.
Hallelujah. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya. Rehema bure na neema, samana nilipewa, nikawa aliponifi ngua kwa Kalvari. Haleluya.
Rehema bure na neema, sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Haleluya, rehema bure na neema, sama nalo tulipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi mengine. Tukae mbele za Bwana. Huu wimbo ni wimbo wa muhimu sana. Kila ninapoimba na kutafakari. Najua wengi wanaimba kwa sababu ya mziki, lakini imba ukitafakari maneno ya huo wimbo, ya kwamba rehema bure na neema tulipewa. Hiyo ndio sababu ya kufunguliwa kwetu. Hiyo ndio sababu ya sisi kuwekwa huru. Tunaendelea na somo letu. Somo letu kuu linahusu mamlaka ya muamini. Lakini kuanzia juma jana kuna swali ambalo nilipata ndani ya nafsi yangu Kwa nini kanisa linakosa mamlaka? Na Mungu ameongea na mimi kwa uzito sana juu ya jambo hili. Bwana asifiwe. Kanisa kwa nini linakosa mamlaka? Kwa nini tunasema tunayo mamlaka lakini bado mamlaka za giza ndio zinatawala kwenye biashara zetu? Mamlaka za giza ndio zinatawala kwenye ndoa. Mamlaka za giza ndio zinatawala. Kwa nini? Je, sababu ni Mungu amepunguza? Hapana. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni lazima maarifa yaje kanisani saa hii. Bwana asifiwe. Ni lazima kanisa lipate maarifa ili lijue nini cha kufanya. Wiki lijalo nikitoka Dodoma tutaingia kwenye mazoezi ya mamlaka. Nakwambia tutafanya mamlaka, tutatumia mamlaka kwa vitu ambavyo siku zote vilikuwa vinakuchezea, lakini utajijua wewe ni mfalme hapa duniani. Utajijua wewe ni balozi. Utajijua ya kwamba wewe ni nani. Lakini hebu fuatilia sababu za mamlaka zetu kuchukuliwa, sababu za kukosa mamlaka. Jana tuliangalia ya kwamba ili uwe na mamlaka ni lazima uwe umepata oda kutoka Ikulu. Umesikia una connection na rais. Sio umekorogana na rais alafu bado unaendelea kutoa amri. Nakwambia utakamatwa, utawekwa ndani. Rais ameshatengua alafu wewe bado unatamka tamka huko mtaani. Kwa hiyo kitu cha msingi ni mahusiano yako na Mungu yakoje. Wengi wametumia mamlaka wakati hawana mahusiano mazuri na Mungu, hawajatengeneza na Mungu, bado wanatumia tu, shindwa pepo, shindwa pepo. Kwa mamlaka ipi? Wakati wewe mwenyewe umeshakorogana na huyo ambaye amekupa mamlaka. Kumbe kitu cha muhimu ni kuhakikisha una mahusiano mazuri na aliyekupa mamlaka. Na tukasema kinachotuconnect na Mungu ni imani. Na imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Unamsikia Kristo. Sasa jana nikasema wengi wanafanya mambo pasipo kumsikia Kristo, alafu wanaanza kutamka kwa mamlaka. Hicho ndicho sababu inatufanya tushindwe kutumia mamlaka yetu, na mamlaka yetu ionekane haina maana. Shetani anaingia na kutoka, anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Ndio nikasema kwa ajili ya wiki hili tunaingia kwenye rehema. Tulianza maombi ya rehema jana, nafundisha hapo, tunaingia kwenye rehema. Ni wewe binafsi utakavyochagua, ukitaka ufunge, ukitaka usifunge, namna yoyote ile. Ni mwendelezo wa somo letu, ni kipindi cha rehema, na tutaomba rehema kwa ajili yako binafsi, tutaomba rehema kwa ajili ya kanisa, tutaomba rehema kwa ajili ya nchi yetu. Bwana asifiwe. Na tunapokwenda kuomba rehema, lazima tujue kwa nini tunaomba rehema. Nikasema kwa nini tunaomba rehema? Kwa sababu vitu vingine tumevifuata. Fuata. Bwana asifiwe. Haleluya. Vitu vingine tumevifanya si kwa sababu Mungu kasema. Vitu vingine tumevifanya ni watu wamesema. Na mbaya zaidi, vitu vingine tumevifanya ni shetani kasema. Daudi kuna kipindi alisikia sauti ikimwambia hesabu Israeli wote. Akaingia kuhesabu Israeli wote. Sensa ikapita. Sensa sio mbaya, lakini nani kakwambia useme? Alishangaa watu wanaanza kufa, watu wanaanza kufa. Anajiuliza nini kimetokea? Kushtuka, kosa ni la kwake. Alipoingia katika maombi ya rehema, akamwona malaika amesimama ameshika upanga, anasema nataka nimalize wote hao. Kuna mapigo yanatokea kwenye maisha yetu kwa sababu tu kuna mahali tumesikiliza ushauri wa kishetani. Enzi zetu kabla hujaoa, ilikuwa ndi kama kijana hajawahi kufunga, ukiona anafunga unajua amekaribia kuoa. Ishu ya ndoa ilikuwa ni wakati mmoja nyeti sana kwenye maisha. Lakini siku hizi unakuta mtu ana wachumba watano, anawaangalia tu usoni. We nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kweli mimi mtu wa kwanza kumwambia nakupenda ni mke wangu. Ilikuwa unakuwa makini sana ili kuchagua mtu wa kuishi naye. Lakini ndoa nyingi zipo zina migogoro mingi, mpaka mtu yuko kwa ndani ya ndoa sasa, hivi ni Mungu alinileta hapa au nilijileta mwenyewe? Sasa imagine unaanza kukemea na kupiga fire kwenye mazingira, badala ya kurudi, hivi nilianzaje hii safari? Hivi niliingiaje katika hii nyumba? Hivi hii kazi, hii biashara ninayoifanya kweli Mungu alisema na mimi chochote? Lazima tumpe Mungu nafasi yake. Lazima tuchunguze chochote unachokifanya, jambo lolote unaloendelea nalo. Ndiyo maana unapoomba Mungu huwa anaanza kukuletea clip. Mungu anaanza kukuletea taarifa za mambo yaliyopita. Jana nilikuwa naomba na kijana fulani, akasema, mtumishi, kila tukiomba ninafunguliwa, lakini bado kuna kitu kinaendelea kunitesa. Jini mahaba haliondoki. Nikimwona mwanamke kwa mbele yangu anakatiza, nakuta mate anajaa mdomoni. Yaani kama vile ameona chips. Yuko hata tukiwa kanisani, wadada wakiwa naimba praise, nainama, naimba nainama, siangalii mbele. Yupo kanisani haangalii mbele. Anasema hii hali najaribu kuikataa, lakini nikirudi nyumbani kwa mke wangu, yaani namuona kama dadangu fulani yuko hapo. Unaona michezo ya shetani. Anasema kila nikiomba nakemea hii hali, ndio kwanza inachochea. Lakini baada ya kusikiliza mafundisho nikasema, Roho Mtakatifu nifunulie kwa nini hii hali bado inaendelea. Yuko niko tu katika shughuli zangu, ghafla ikaja picha pap. Nikakumbuka kipindi fulani nilikuwa Mererani kwenye machimbo. Wenzangu wakaniambia, ili upate hela hapa, ona wenzako tunapata hivi, nenda kwa mganga akakutengeneze, alafu kirudi hapa hela zitakuwa nje nje. Sasa hilo jambo nililisahau kabisa na nilifanya muda mrefu wakati ni kijana mdogo sana. Yuko nikaenda kijijini, nikamkuta huyo mganga wa kienyeji alikuwa mwanamke. Akanipa mafuta ya kupaka, kuogea, akasema akaninywesha maji fulani, nikawa nakunywa natapika, nakunywa natapika. Nikasema chale, usinichanje mahali ambapo panaonekana, maana mimi sipendelei mambo haya ya uganga uganga, ila tu pesa tu ndio zimenileta. Basi akachanjwa akachale kwa mbali. Ndugu aliporudi anakuambia hata kibali alichokuwa nacho pale kazini kikaisha, mambo yakawa magumu. Sasa yeye anaendelea kupambana na hali ya maisha, akasahau kabisa. Anasema akachukua yale madawa akayatupa, akasema haya mambo ya ujinga ujinga tu, ujinga ujinga. Umeshaingia mkataba hapo unasema ujinga ujinga. Kuna kakitu kanaweza kakawa kadogo tu. Mambo mengine ya kipumbavu kabisa, lakini ndiyo yanayokutesa. Watu wengi wapo kanisani, vitu vinavyowatesa ni mikataba walioifanya huko nyuma. Hiyo mikataba ndiyo inaowatesa wengi.
Mambo mengi yamefanyika pasipo kumsikiliza Roho Mtakatifu. Jana nilikwambia kuna aina tatu za taarifa tunazozipata. Yuko Roho Mtakatifu huwa anaongea, iko roho ya mwanadamu huwa inaongea, iko roho ya shetani huwa inaongea. Sasa ni kujichunguza, hivi ninachokifanya kimetokana na roho gani? Roho ya shetani inaweza ikakupa hata kazi. Roho ya shetani inaweza ikakupa hata biashara. Na kuna mambo ni wewe mwenyewe umeyataka. Sasa hivi vitu ni vitu vya kwenda mbele za Bwana kunyenyekea, kuomba rehema. Nilisema jana kwamba rehema ni huruma au Mungu akuvumilie au subira kwa mtu ambaye bado hajatimiza vigezo. Yaani kuna mambo hujayafanya sawa sawa mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninarudi kwako. Ni kweli sijafanya, sina vigezo. Sina vigezo vyovyote. Sasa hakimu anasema unalo la kujitetea? Yaani unaona umelikoroga kesi ziliposomwa pale, unaona kabisa unastahili kupokea hivyo vipigo. Alafu hakimu anasema unalo la kujitetea? Ndipo tunakwenda mbele za Mungu kuomba rehema ya kwamba kiuhakika hatuna chochote cha kujitetea. Hatustahili hata kusema moto upite. Hatustahili hata kusema fire. Lakini unakuta watu wamekomaa tu. Mungu anakurudisha haraka, anakufunulia, ona hiki, hebu shughulikia na hii issue ilifanyika kijijini kwenu. Sema hapana, niko busy, nataka nipige huyu shetani mpaka kieleweke. Utapiga na wewe unapigwa, utapiga, mwishoni utajikuta aibu. Roho wa Mungu alikuwa akisema nami, kuna aibu inakuja kwenye kanisa, omba rehema. Kuna aibu inakuja kwenye kanisa, omba rehema. Nikisikia kanisa, ninakumbuka mimi mwenyewe, ninakumbuka kanisa langu, ninakumbuka nchi yangu. Maana kanisa likiharibika, nchi nayo itaharibika. Kuna mambo mengi ambayo watu wamejitungia wenyewe ndani ya kanisa. Kuna viliturujia vingi vinaendelea kutengenezwa. Watu hawataki tena kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wana staili zao. Manabii feki wengi wanapokea mafundisho kutoka kwa mama wa makahaba. Anaijua vizuri Biblia. Anawapa mafundisho, ukiangalia kwa macho uwezi. Lakini ni mafundisho yanayowatenga watu kuacha kumsikiliza Roho Mtakatifu, kung'ang'ana, kukariri mafundisho ya watu. Kitu ambacho sicho. Mungu anatamani umsikie yeye. Anatamani akuelekeze. Anatamani ajifunue kwako, aseme na wewe. Na ndiyo maana katika Yoeli 2 kianzia 25 anasema nyakati za mwisho nitamwaga Roho wangu. Nakwambia Roho Mtakatifu amemwagwa, lakini shetani anafanya kila mbinu watu wasimsikilize Roho Mtakatifu. Anang'ang'ana tu wasikilize mafundisho ya watu, wakalili maelekezo ya watu. Natamani sana kanisa ligeuke, tufike mahali pa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Turudi tumsikilize Roho Mtakatifu. Anasema, anaongea. Bwana asifiwe. Ndicho kilichowapa ushindi mkubwa sana kanisa la kwanza. Bwana asifiwe. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza mlango wa 2. Sasa hii rehema inahusu sana kutubu kwa mambo ambayo tumefanya kwa akili zetu, tumefanya kwa kushawishiwa na shetani, tumefanya sio kwa kupenda kwetu, ilikuwepo nguvu ikatusababisha tufanye. Uende tu mbele za Mungu uombe rehema. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10 mpaka 11. Tunaangalia Wakorinto wa kwanza tuone jinsi mafunuo yanavyokujaga. Maana wewe unafikiri kila kitakachosemwa madhabahuni useme tu amen, usikilizie na rohoni mwako.
Hivi anayeongea anamaanisha kweli au ni njaa zake tu? Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 tuanzie mstari wa 6. Anasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kuna hekima ya Mungu ambayo ni siri. Unaposema siri, kitu cha siri ina maana kinapatikana kwa shida, sio kiko waziwazi. Mambo mengi ya Mungu yanakuja kwa mafumbo. Ndio maana anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Sasa ukizijua zile siri ndio zinakupa mamlaka. Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kumbe hizi siri zinapatikana kwa watu wanaompenda Mungu. Kwa watu wanaompenda Mungu. Kazana kumpenda Mungu sana, ataanza kukufunulia siri. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Roho Mtakatifu. Anasema maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Mungu anataka nini kwenye maisha yako? Mungu anataka nini? Mafumbo yapo. Mungu anayo. Ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye anaweza akatufunulia mafumbo. Watu wamewatafuta manabii ndio wafunulie mafumbo. Watu wametafuta watu ndio wawatamkie maneno yao ya baraka. Nasema Mungu yupo, anakuangalia kwa upendo, anatamani aseme na wewe. Na wewe umeangalia huku na kule. Wengine wamewatafuta waganga wa kienyeji. Wengine wamefurahi sana walipoambiwa, wewe mambo yako ni hivi na hivi na hivi. Hey, amenionekania, ameeleza mambo yangu kabisa. Acha ujinga, mtu anafunua mpaka vya chumbani kwako na wewe hujui. Mmegombana lini na Mungu? Lakini Mungu anatamani aseme na wewe. Bwana asifiwe. Anatamani akusemeshe. Anaendelea kusema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatujulisha vitu ambavyo Mungu ametupa kwa ukarimu wake. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kutufunulia vitu ambavyo ametukirimia. Bwana asifiwe. Sasa tutaenda mbele za Mungu kuomba rehema kwa kuto kuisikia sauti ya Mungu, tukafanya mambo kwa mazoea. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 23, Mungu anaongea na kanisa. Yeremia 23 mstari wa 18. Yeremia 23 mstari wa 18. Anasema, hebu tuanzie 17. Tuanzie 16. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Yaani kuna watu wanamdharau Mungu, lakini sikia manabii wanavyowaambia. Bwana amesema mtakuwa na amani. Napokea. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake. Mtu ana nyumba ndogo, yupo tu kivyake vyake, haambiwi ukweli. Anasema nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani? Sikia sasa swali ambalo Mungu anauliza. Ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Ndio swali la Mungu. Nani amekaa barazani akaongea na Mungu? Nani ametulia mbele za Mungu akapokea vitu kutoka kwa Mungu? Watu wanakopi na kupesti mpaka aingie kwenye Google, akivipata anasema yes, na mimi nikafundishe kanisani kwangu. Ameangalia huku jinsi kilivyotokea kanisa, tunapokea tu mavyakula ya ajabu ajabu. Lakini Mungu anauliza, ni nani aliyesimama kwenye baraza langu? Ni nani anajua kinachoendelea sasa kwenye ulimwengu huu? Ni nani anajua? Wakati watu wanashangilia na kufurahia, Mungu anahuzunika. Laiti wangekuja kwenye baraza la Mungu, laiti wangekuja kuangalia Mungu anataka nini. Hili ndilo swali ambalo Mungu amekuwa akiongea sana ndani yangu. Sijui ni nini kinaendelea, lakini twendeni tumuombe rehema mbele za Bwana kwamba Mungu tusaidie. Anasema tazama, tufani ya Bwana, yani ghadhabu yake imetokea, ni dhoruba ya kisulisuli, itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Siku za mwisho si ndio hizi jamani? Kuna siku zingine zipi zimebakia? Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi sio Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Hebu tusimame. Sijui Mungu atakufunulia mambo gani, lakini hebu tuombe rehema na mambo yanayoendelea makanisani. Hebu tuombe rehema na mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu ya kila siku. Je, tunasikia kutoka kwa Bwana? Haleluya. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia. Haleluya.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba
Yesu.
wala aliyenifilia Kalvari. Muda mwingi nilipotea, come on. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu, sikufahamu msalaba wala aliye Calvary.
Calvary.
Twende mbele za Bwana kuomba rehema. Kuna mambo umeyafanya ukuisikia sauti ya Bwana. Kuna mambo yamefanywa kanisani hawakusikiliza shauri la Bwana. Hatukwenda kwenye baraza la Mungu, hatukujua mbingu inataka nini. Tukapitisha maamuzi ndani ya kanisa, tukapitisha maamuzi ndani ya familia, tukapitisha maamuzi maeneo yetu ya kazi, tukapitisha maamuzi. Leo tunakula matunda ya maamuzi tuliyoyapitisha. Omba rehema, Mungu atatengeneza hiyo hali. Lakini ukinyamaza kimya, ukaendelea kulaumu na kulalamika, ukaendelea kung'ang'aniza, nasema kuna kitu kibaya cha aibu kinakuja, kuna kitu kibaya cha aibu kinakuja. Nasema rudi kwenye rehema kanisa, rudi kwenye rehema kanisa, rudi kwenye rehema kanisa, rudi kwenye rehema. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu.